Mstari anzia wa 11.
Ufunuo sura 20 mstari wa 11 na unasema, kisha nikaona kiti cha enzi
Ndio. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, yeye aketie juu yake, ambaye mbingu na nchi vyaukimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana.
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye mbingu na nchi zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo,
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, kumbe wakubwa wanakufa na wadogo wanakufa.
yes, wamesimama mbele hicho kiti cha enzi,
Wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti za kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake, kwa kadiri ya matendo yake.
Bali ikawatoa wafu waliokuwamo ndani mwake, mauti na kuzimu zikawatoa waliokuwamo ndani mwake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
14.
14.
Mauti na kuzimu zikatupwa
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Hii ndio mauti ya pili, alilo ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote
Na iwapo mtu yeyote
hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima,
hakuonekana ameandikwa kwenye hicho kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
alitupwa katika lile ziwa la moto. Ndio.
Jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jina la mume wako, jina la watoto wako, jina la wapendao liandikwe kwenye kitabu cha uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ni ajabu sana, unayempenda unamwona anaenda motoni afu anaingia mbinguni. Hakuna furaha yoyote, hakuna raha yoyote, hakuna raha yoyote.
Yes. Ndio.
Ndio maana Mika anasema, niangukapo mimi usifurahi juu yangu, wewe mtesi wangu, nitainuka tena.
Yes. Ndio.
Ukimwona mtu anaanguka usimcheke, ukimwona mtu anaharibikiwa usimcheke. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi vita vilitokea, Daudi akakimbizwa na mtoto wake Absalomu.
Amen.
Kati anamkimbiza mtu mmoja akasimama juu ya milima ya Efraimu akaanza kumtukana Daudi. Komando mmoja Daudi akasema, acha nikampige pigo moja tu hawezi kunyanyuka mara ya pili. Daudi akasema, labda mkini Bwana atatazama tukano ya mtu huyu atukumbuke sisi.
Yes.
Kuna kipindi Israeli walikuwa wanapita, wakati wanapita mtu mmoja na nchi yake wakawazuia wasipite.
Ndio.
Bwana akaweka kisasi, akasema hakika mtaenda mtarudi kulipa kisasi. Mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye ni Sauli anaingia tu kwenye ufalme, Mungu anawakumbuka maadui zake.
Yes. Ndio.
Anasema nenda ukanikamatie mfalme Agagi umuue.
Ndio.
Nenda ukawaue Amaleki wote, kuanzia mtoto anayenyonya, mifugo, wanawake, kila kitu, chinja wote, choma moto wote.
Yes. Ndio. Yes.
Usimcheke mtu akiwa kwenye mabaya.
Ndio.
Usimcheke mtu akiwa kwenye mabaya.
Amen.
Ukimwona mtu ameanguka, muombe.
Yes.
Ukimwona mtu anatenda mabaya, muombe.
Amen.
Kuliko kumsengenya pale utakuwa hujamponya. Lakini ukimponya kwa kumwombea, Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Labda mkini kwa kupitia maombi yako wewe atawakumbuka watu wake, atawakumbuka watu wako unaosema. Maana wakati huo unasota kidole kimoja hivi tatu vinasota, hiki kimoja kinaangalia juu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kusoma
Maisha.
14 mstari wa 13.
No.
Ufunuo.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13 na inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana.
ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu,
Ni bora uondoke au ulale katika Bwana huku unamtumikia.
amen, tangu sasa, na asema Roho.
Hata milele wapate kupumzika, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
Yes. Kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
matendo yao yanafuatana nao.
Amen.
Waibrania 11 kuanzia 32 mpaka 40 unaandika. Waibrania kwa habari ya mashujaa wengi tuliwajua, lakini leo hawapo tena. Tuliwajua mashujaa. Nakumbuka jana usiku Roho Mungu ananiambia ipo siku Samsoni atarudishwa duniani hapa kuja kushiriki mateso ili apate kushiriki karamu ya mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona watu wa zamani wanarudi kwa ajili ya kuja kushiriki karamu ya mwanakondoo. Kumbuka Yesu ni mjumbe wa Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa kuna watu watakwenda na wanarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Endelea.
Waebrania
Waebrania 11 mstari wa 32 mpaka 40.
Na unasema, nami niseme nini tena?
Na unasema, nami niseme nini tena?
Tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani
Wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitoa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitoa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita.
Wewe ambaye ni dhaifu, Mungu akupe nguvu kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye ni dhaifu wa pesa, Mungu akupe nguvu ya pesa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambaye ni dhaifu wa mali, Mungu akupe mali kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye ni dhaifu wa nyumba, Mungu akupe nyumba kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ni dhaifu wa jambo lolote, Mungu akupe sawa na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea kusoma.
Walikuwa hodari katika vita,
Walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
walikimbiza majeshi ya wageni.
Nakwambia, familia yako inapovamiwa, wewe ndio unatakiwa kusimama ili upiganie familia yako. Sio unamwona ndugu yako anaharibikiwa unaanza kumsema. Mwana wokovu mwenzako anaanguka, anaharibikiwa, unaanza kumsema. Kubali kubadilika mwanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, twende kazi.
Wanawake walipokea wafu wao
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wakubali wapate ufufuo ulio bora.
waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi, ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa kufungwa na kuwekwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, waliteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu hakustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika, katika milima, katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote
Na watu wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo mimi.
wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Amen.
Ani wewe upo kumkamilisha Isaya, wewe upo kumkamilisha Yeremia, wewe upo kumkamilisha Daudi, wewe upo kumkamilisha yule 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 unayemjua Musa.
Yes. Ndiyo. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibrahimu upo kumkamilisha.
Ndio. Amen.
Usijidharau, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani.
Amen. Amen. Amen.
Usitende dhambi, wewe ni wa maana.
Yes. Amen.
Sawa?
Ndio.
Shida isikusababisha ukatenda dhambi.
Yes.
Ziki ya muda mfupi isikusababisha ukafanya mabaya. Sawa?
Amen. Amen.
Endelea.
Maisha.
Imeisha.
Ndio.
Twende. Andiko anakuwa matamu mpaka tunanogewa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Twende Mathayo 27 utaanzia 47. Mathayo
Hadi mstari wa ngapi?
hadi mstari wa 53.
Mathayo 27 mstari wa 47, 47, na anasema, na baadhi yao waliohudhuria
Mathayo 27 47. Anasema, na baadhi yao wengine wasimama pale waliposikia wakasema, huyu anamwita Eliya.
waliposikia walisema, huyo anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo,
Mara mmoja wao akaenda mbio akachukua sifongo, ni siponji, akaichota kwenye siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
yes, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wala wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Mara wengine wakasema, acha na tuone Eliya atakuja kumsaidia.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Naye Yesu akija kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akatoa roho yake.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu mpaka chini.
Yes, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi, yes, waliolala.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala.
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao
Nao wakiisha toka makaburini pao baada ya kufufuka pao, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Twende Mathayo 25 kuanzia 32.
Mathayo 25 mstari wa 32 nao unasema, na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Ehe. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama kondoo,
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
kondoo na mbuzi.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Ehe. Ehe.
Kisha mfalme atawaambia
Kisha mfalme atawaambia watu,
wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa
ehe, njooni mliobarikiwa na Baba, urithi ufalme uliowekewa kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu.
tangu kuumbwa ulimwengu.
Ehe.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nilikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Nalikuwa na njaa, mkanipa chakula. Nilikuwa na kiu, mkaninywesha. Nilikuwa mgeni, mkanikaribisha. Nilikuwa uchi, mkanivisha. Nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nilikuwa kifungoni, mkanijia.
Ndipo wenye haki watakapojibu wakisema, Bwana, ni lini ulipokuwa una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Ndipo wenye haki watakaposema, wakisema, Bwana, ni lini ulipokuwa na njaa tukakulisha, au na kiu tukakunywesha?
Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika?
Ehe. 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 Ehe.
Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia?
Ehe. Ehe. Ehe.
Na mfalme atajibu
Naye mfalme akajibu akawaambia, amini nawaambia, kwa kadiri mlivyowatendea watu wale hao ndugu zangu, mlinitendea mimi.
akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Kisha akawaambia walioko mkono wako wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Ehe. Ehe.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama.
Ehe. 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 Ehe.
Ndipo hao watajibu wakisema,
Ndipo hao watajibu wakasema,
Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa
ni lini tulikuona una njaa?
au
Kumbuka kuna vitu viwili, kuna kiti cha enzi na kuna kiti cha mwana kondoo.
Yes.
Yesu amesimama kwenye kiti cha mwana kondoo.
Ndio.
Pale mwana kondoo anatoa thawabu zake.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hiyo ni kabla ya hukumu.
Ndio.
Nakwambia hivi, matendo yako ndio atakayo kuhukumu.
Yes.
Kubali kubadilika leo ili Mungu aanze kukuhesabia haki kuanzia leo.
Amen.
Mwanzo mpya, majira mapya, msimu mpya.
Amen.
Endelea kusoma. Au mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie?
Au u kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyowatendea mmojawapo wa hao,
Naye akawajibu akasema, amini nawaambia, kadiri msivyowatendea mmoja wadogo hawa, hamkunitendea mimi.
hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye
Na watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele. Chakula, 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 mavazi inakupeleka motoni. Uchoyo, uchoyo. Ngeukie jirani yako mwambie acha uchoyo.
acha uchoyo, acha uchoyo, acha uchoyo.
Hajakusikia. Hata hataki kukugeukia. Geukia jirani yako.
Amen.
Mwambie acha uchoyo.
Acha uchoyo.
Luka 16 mstari wa 19. Twende kazi.
Luka 16:19 naye inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ehe. Nayo inasema, akasema alikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake mwenye vidonda vingi, naye alikuwa anatamani, laiti na mimi ningepata gauni kama la mama fulani hapo.
Yes.
Yesu atusaidie.
Amen.
Yesu atusaidie.
Amen.
Ehe.
Alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka
Kwa makombo yaliyodondoka katika meza yule tajiri.
katika meza yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Ehe.
Ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim.
Maskini alikufa akachukuliwa. Ehe.
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
Ehe. Akazikwa.
Basi kule kuzimu
Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso.
aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu na baba.
Duniani tunajua tajiri amekufa, kumbe kule kuzimu naye aliinua macho yake.
Ndiyo. Yes.
Asei. Juzi nilimwokoa, naweza nikasema dada, ni baba mkwe wako yule, baba mkwe wako. Yaani yule mzee alikuwa ni mwanajeshi mstaafu, Yaani nilimuokoa ulimwengu wa roho, nilipomfuata alikuwa kwenye tope na kwenye maji machafu. Halo. Aliuliwa, walisema aliuliwa na wanawake wangapi? Wanne. Walimchangia wakamuua. Sisi huku duniani tunajua mzee amekufa.
Ndio.
Lakini katika ulimwengu wa roho ameuliwa. Tena amewekwa msukule.
Amen.
Aliwatoroka. Akaenda kwenye nyumba yake, wanapahitaji hapo? Msata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku duniani sisi ndugu zake, watumishi, rafiki zake, jamaa zake tunajua amekufa.
Ndio.
Halo.
Amen.
Tunasema jamaa amepumzika kwa amani.
Ndio.
Kumbe ndugu, hakuna cha kupumzika wala nini.
Yes.
Mtu anakula msoto, anakunywa maji ya kwenye tope yale. Yale maji machafu yale tunataka maji ya ng'ombe.
Ndio. Yes.
Wewe unanitazama wewe, badilika.
Amen.
Nakwambia badilika.
Amen.
Kabisa nakwambia.
Amen.
Nakwambia badilika.
Amen.
Wewe unaitazama, badilika.
Yes.
Ndugu, wanadamu tu waangalie tu hivi vitu. Waangalie.
Amen.
Ukiwa katika maono kuna vitu vingi sana unaviona.
Yes.
Yule wifi yako alikuwa anakula nini? Yule wifi yako yule alikuwa anakula magome ya miti, kawekwa kwenye mapango. Mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa serikalini, anachukua mshahara mkubwa, leo ameuliwa, amechukua msukule kaenda kuuzwa huko, kawekwa kwenye mapango. Kawekwa kwenye mapango. Anakula magome ya miti. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mama mkwe wako alikuwa anakula matawi ya nini? Ya miti. Matawi, anakula matawi, yupo porini.
Ndio.
Wewe, acha kiburi cha uzima. Nakwambia wazi.
Amen.
Sipendi kupiga injili ya hivi, lakini kubali kubadilika.
Amen.
Kubali kubadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kubadilika ndugu. Kubali kubadilika.
Yes. Amen.
Sawa?
Amen.
Kuna watu tunajua wameondoka katika ulimwengu huu, lakini kumbe bado wapo.
Ndio.
Lakini wamewekwa tu ufunguni. Wengine wamewekwa tu kwenye maduka wanauzia watu.
Yes. Ndio.
Wengine wamewekwa kwenye malori tu wanasafirisha, wanakwenda Rwanda, wanakwenda Burundi hivyo.
Yes. Ndio.
Nyota hizo zinasafiri hizo. Wewe badilika, badilika.
Amen.
Wewe hata kama usiposema amina, nasema hivi, wewe badilika.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Endelea kusoma.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Akamwona Ibrahimu kwa mbali. Yule ambaye alikuwa amekufa leo anainua macho anamuona Ibrahimu. Sasa yule aliyekuwa amekufa ni nani? Na yule anainua macho ni nani?
Ndio. Yes.
Hivyo utakuja kujua kwamba akili zake hazichunguziki.
Ndio.
Kwamba amekata roho, wakamweka kaburini, siku ya tatu akafufuka. Na aliyeshuka kuzimu kumnyang'anya ufunguo shetani alikuwa ni nani? Na aliyeko kaburini ni nani?
Ndio. Ndio.
Acha kumpangia Mungu. Yeye ni Mungu.
Amen. Amen.
Yatosha, akili yako ifikie mwisho.
Amen.
Achunguziki. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Alienda kaburini, akalazwa kaburini, siku ya tatu akafufuka. Na huyu aliyeshuka kuzimu akamkamata shetani, akampiga, akamnyang'anya ufunguo wa kuzimu na mauti ni nani?
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Endelea kusoma.
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahim, nihurumie."
Hey, Baba Ibrahim, hadi anaongea wakati ulikuwa umekufa unaongea. Inawezekanaje mtu eti ameshakufa anachukuliwa? Wewe nenda ukale tu makande ulale.
Ndio.
Wengine kama hujui wewe na wewe nenda ukae huko. Ni habari ya kwanza kusema eti inawezekanaje mtu eti ameshakufa anachukuliwa eti sio anafanyaje?
Yes.
Wewe unajiita mchungaji, kachunge mbuzi, kalime, nenda ulime, ulikosa kazi ya kulima.
Ndio. Yes. Yes.
Imeandikwa wapi? Mungu si Mungu wa wafu, bali ni walio hai. Mungu wetu ukishakufa tu hana mkataba wa mwisho, hana mkataba na kifo. Mungu aishaiondoa kuzimu, kuzimu haipo. Wewe alisema kanisa la Mungu limejengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hatalishinda.
Ndio.
Maana yake malango ya kuzimu kwenye kipindi anasimama kushindana na kanisa.
Yes.
Halo.
Amen.
Yesu alishuka kule kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu na mauti.
Ndio.
Alipaa nao juu, akamkabidhi Petro.
Hapana. Yes.
Maana yake Petro, ukihitaji kwenda, utakaolifunga litafungua, utakaolifungua litafungua.
Ndio.
Halo.
Amen.
Yesu kafika kule. Unajua uzuri wa Yesu, baada ya kufika kuzimu akaanza injili. Nimekuja kuokoa, nimekuja kuokoa.
Amen.
Huyo ni Yesu huyo.
Amen. Amen.
Hadi kafika kule kuzimu kaanza injili. Huyo anayewatesa ni nani?
Yes.
Huyo huko kamkamata, wewe njoo hapa.
Ndio.
Leta ufunguo mwenyewe. Leta mwenyewe hapa.
Ndio.
Eh? Sasa chini ya miguu yake.
Yes.
Nani kama mwanamume? Huyo ndio Yesu.
Yes.
Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Baba wa milele, Mtakatifu wa Israeli, muweza wa yote, Baba wa utukufu.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, akatia mahali pake pa juu katika kiti chake cha enzi.
Ndio. Yes.
Ni Mungu anayetisha, anayetazama nchi anatetemeka, aigusa milima inatoa moshi. Shetani ni nini mbele zake?
Hapana kitu.
Ana majina matamu, ana majina matamu.
Ndio.
Huyu mwanamume huyu nikianza kumweleza hapa sasa hivi mpaka kesho kutwa sijamaliza habari zake, hata mwaka mzima sijamaliza habari zake, kwa sababu ana siri moja, hajaumbwa, aliumba.
Ndio. Amen. Yes.
Umenielewa?
Amen.
Yeye hajaumbwa, ameumba.
Yes.
Umenisikia?
Ndio.
Yeye ana mwanzo wala hana mwisho. Kwa nini?
Yes.
Mwanzo umewekwa na yeye na mwisho umewekwa na yeye.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Alisiku ukija kutambua kati ya mti na tunda na mbegu, kipi cha kwanza kuanza, ndio kuja ujue Mungu ni nani.
Amen.
Sawa? Kile usipojua kati ya mti na tunda, kati ya mti na mbegu kilianza kipi?
Ndio.
Halo?
Amen.
Akili zake haichunguziki. Adamu kabeba mimba, kazalia hapo bavuni.
Yes. Ndio.
Kamzaa mwanamke. Mwanamke kaanza kuzaa mpaka leo.
Yes. Ndio.
Baadaye wameongezeka, wamekuwa wengi, Mungu akaamua kumwambia Nuhu, umepata kibali, tengenezea safina hapo.
Amen.
Miaka 100 Nuhu anatengeneza safina, miaka 100, yani kama ni wewe kanisani umeenda hadi viatu vimeisha.
Ndio.
Afu ghafla tu Nuhu ingia, kaingia Nuhu na watoto wake. Biblia inasema kwamba Nuhu alikuwa na miaka 500 alipoanza kutengeneza safina. Kafikisha miaka 600 ndio anaingia kwenye safina. Kababu kwa miaka 600. Wewe hata miaka 60 hujafikisha, lakini ona sasa hivi unavyotembea, mashavu yameshashuka. Toka kwa jina la Yesu. Halo? Mungu akupe miaka mingi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akupe kuishi uwe na nguvu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Hey. Nuhu akamwambia na jirani yangu pale kwa ananisaidia kibarua, ngoja nimfuate. Mungu akamwambia, bora umfuate mamba na ule mdomo wake umlete kuliko huyo. Sitaka kusumbua baadaye kwenye nani?
Yes.
Kwenye safina. Unadhani Mungu hajui wanadamu? Eh?
Unajua.
Akamwambia ngoja niende kumchukua hata mama mkwe. Akamwambia kuliko kwenda kuchukua kale kama mama mkwe. Bora ukamchukua hata chura na kukoromea huko ndani kwenye safina.
Ndio.
Halo?
Amen.
Hadi kwenye kipindi waga nikikaa na tafakari, hivi ule upako ambao Nuhu alikuwa nao kuvuta kitu. Kwamba Mungu akupe upako uvute hela kwa jina la Yesu.
Amen.
Upako wa kuvuta hela huo.
Amen.
Hivi unajua unachokiongea wewe?
Ndio.
Siitiki hata hamna kama uitiki amina.
Amen. Amen.
Upako wa kuvuta hela. Yaani Nuhu, wewe jiulize hivi mambo unamkamataje kwa mfano?
Yes.
Yaani simba au chui, fisi au nungunungu au karunguye unamkamataje kwanza kwa mfano yani? Alafu kwa wakati mmoja wote unawakamata. Wale ndege wa angani kama tai kama nini, unawakamataje hivyo? Eh? Majoka makubwa unawakamataje kwa mfano yani? Yaani kwa mfano unawakamataje? Huo ndio upako alikuwa nao Samsoni.
Yes.
Akakamata mbweha 300.
Ndio.
Afu akawafunga mikia mikia.
Amen.
Afu akawaachia, akachomeni mkanda za Wafilisti.
Ndio.
Upako wa kuvuta hela.
Amen.
Kama Mungu alituma upepo baharini, akutumie hela nawe kwa jina la Yesu.
Amen.
Akutumie hela.
Amen.
Yeye alituma upepo ukadondosha kwale kwenye kambi za Israeli. Wakaruka kwenda kuziokota. Mungu akuletee wateja kwenye biashara yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu akuletee wateja kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Mungu akuletee hela kwa jina la Yesu kwenye maisha yako.
Yes.
Mungu akuletee vitu vizuri kwa jina la Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Ukutane na mema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale ambao wamepokea Yesu kwa kumaanisha, Mungu akupe sawa na cha moyo wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Ajira zikugombanie kwa jina la Yesu.
Amen.
Ofisi zikugombanie kwa jina la Yesu. Nasema hivi, wateja wagombanie bidhaa yako kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Kwa upako huo wa kipekee, upako wa nuru, kuingiza wanyama na viumbe vingine ndani ya safina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mungu akupe upako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea upako kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la